Nafasi ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji ya maendeleo ya kata ya Loksale kwa robo hii ya Oktoba Disemba 2022 2023. Niombe tu kusema kwamba ni shukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia kwa kutupa miradi inayoendelea ndani ya kata ya Loksale, mradi wa kwenye elimu, tupa nyumba ya 2 in 1 iliyokamilika shule shikizi ya Loksale ya Endarpoi, pamoja na choo chenye matundu 10. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shukuru kwamba barabara ya kuunganisha kata ya Loksale vijiji vyake natoka Tukusi Loksale inaendelea, ambaye kandarasi yuko site sasa. Naomba niseme ambayo sijaweka kwenye changamoto hii, niseme tu kidogo kwamba ndani ya kata ya Loksale kuna changamoto ya vurugu iliyoko katika kijiji cha Tukusi. Mtendaji na serikali yake na wananchi hawako vizuri. Tarehe 24 mwezi wa pili waliniletea malalamiko kuhusiana na mtendaji na serikali kufanya makusanyo ya pesa kwa ajili ya ugawaji wa eneo walilopewa na serikali kutoka shamba la Suluhizi hekari 301, na wakakubaliana kwenye mkutano mkuu kwamba kila mwananchi angepewa eka 3, na hawakufikisha eka 3 katika mgao ule. Lakini baada ya kufuatilia nikaambiwa kwamba makusanyo yale 130,000 kwa kila anayepewa eneo, 130,000 wameelekeza kwenye mkutano mkuu wamekubaliana kwamba wanaelekeza kwenye miradi ya maendeleo kujenga ofisi ya kijiji, lakini hawakufanya hivyo. Pesa zile wamekwenda tena kwa maelezo kwa wakati wa kufuatilia, wakasema kwamba pesa zimeelekezwa kwenye umaliziaji wa madarasa yale matatu iliyotolewa na serikali pesa, lakini bado wanasema kwamba wameelekeza kule. Na nikawa baada ya kuweka utaratibu wa kikao kukutana na serikali ya kijiji tarehe 6 juzi Jumatatu, nikabaini kwamba pesa tena hizo zimeelekezwa huko ambako mkutano mkuu haujakubaliana kuelekeza huko. Sasa wananchi wamesimama wakasema kwamba ule ugawaji usimamishwe, uwe batili, na kwa sababu haukuenda kwenye utaratibu kama walivyokubaliana. Lakini bado akahoji kwamba kuna michango ya wananchi wamechanga haina risiti, shilingi 24,000 kwa kila mtu, na hawajapewa taarifa mapato na matumizi ya pesa hizo kwa ajili ya ujenzi wa madarasa yale. Lakini bado mtendaji anasema pesa zile 130,000 wameelekeza kwenye ujenzi au umaliziaji wa madarasa yaliyomaliziwa na serikali. Kwa maana nyingine ni kwamba taarifa kamili mtendaji hasomi. Kwa hiyo mtendaji ama baraza hili, mwenyekiti pamoja na mkurugenzi na afisa utumishi, naomba ufuatiliaji ufanyike kwa haraka, kwa sababu yule mtendaji hayuko salama. Wananchi wameamua kwamba yule mtendaji aondoke, na kama anaondoka alipe hela za watu zote ndio aondoke. Kwa hiyo naomba ufuatiliaji ufanyike. Wanavyosema, wanasema wamepeleka ofisi ya TAKUKURU, wamepeleka ofisi ya mkuu wa wilaya na wamepeleka kwenye vyombo vya habari.
Halmashauri wameleta.
Hawakuleta kwenye halmashauri.
Sasa hapo ndio, yani hapo ndio shida inapokuja. Jambo linatokea kule linaenda kwenye ofisi zingine kabla haijaja mahali ambapo ndio mwajiri yuko.
Kwa hiyo
Hiyo taarifa uhakikishe imekuja kwa mkurugenzi.
asante.
Lakini mkurugenzi, hili ni la kufuatilia kwa haraka na ufunguzi wa tatizo lile liweze kupatikana kwa haraka. Na kama ngoja ngoja.
Nimesema niseme hivyo
Na kama yule mtendaji amefanya kosa awajibishwe kwa taratibu zilizopo, wala sio kufumbia macho. Lakini kama pia kuna watu wengine waliohusika na hilo, taarifa kamili ipatikane kutokana na hilo ili iweze kufuatiliwa kwa kina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema niseme hii, nitoe taarifa hiyo kwa sababu ya kuona upungufu huo wa kuto kupeleka mahali husika malalamiko wanayolalamikia. Na kwenye mkutano ule Wamelalamikia kwamba usipoondoka na huyu mtendaji ama zake ama zangu zetu. Sasa ikishafikia hivyo kwa binadamu, na maana kwamba yuko hatarini. Naomba mtendaji yule afuatiliwe kwa haraka sana, aidha kwa kulipa hela za watu pamoja na kuondoka pale. Na wamesema hawahitaji tena huduma kutoka kwenye ofisi ya kijiji. Watafunga safari kama wanahitaji huduma wataenda ofisi ya kata. Sasa wale watu kutoka pale mpaka wafike Loksale sio chini ya kilomita 28.5 na kurudi kwa ajili ya kupata huduma, itakuwa ni mbali sana. Kwa hiyo niombe niseme hilo ili baraza lifahamu na ofisi ya mkurugenzi ifahamu na mwenyekiti pia afahamu. Changamoto zilizoko kwenye kata yangu ni kama zile zile za siku zote, na iliyoongezeka zaidi ni ukame na njaa. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa. Naomba kwa sababu naacha karatasi hii kwenye ofisi ya waandaa taarifa, basi wataangalia zile taarifa ambazo nimeziorodhesha, changamoto ambazo nimeziorodhesha. Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.